Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado kuna Adamu Hussein. Iran imethibitisha tena kwamba ipo tayari na itakuwa na mshikamano usioyumba kwa nchi ya Venezuela ambayo wakati huu inakutana na vitisho kutoka kwa jeshi la Marekani. Lakini pia Iran imesema itakuwa tayari kushiriki kutokana na kulipa kisasi ikiwa Marekani itaendeleza vitisho vyake vya kijeshi ambavyo wakati huu imeonekana ikivitoa dhidi ya nchi hiyo ya Venezuela. Hata hivyo, meli za kivita za Marekani zinakaribia maji ya Venezuela kusini mwa Caribbean kama sehemu ya juhudi ya Rais wa Marekani Donald Trump za kupambana na ulanguzi wa dawa za kulevya, ripoti zinaeleza. Utawala wa Trump umemshutumu rais wa mrengo wa kushoto wa Venezuela Nicolas Maduro kwa kujihusisha na ulanguzi wa dawa za kulevya aina ya cocaine na kufanya kazi na wauzaji wa madawa ya kulevya. Mnamo Agosti 7, Wizara ya Mambo ya Nje na Haki ya Marekani iliongeza maradufu zawadi kwa mtu aliyetoa taarifa zilizopokelewa kukamatwa kwa Maduro hadi dola milioni 50 baada ya kumtuhumu kuwa mmoja wa walanguzi wa madawa ya kulevya. Kutokana na hilo, Marekani imepeleka meli zake karibu kabisa na pwani ya nchi ya Venezuela. Katika kujibu hilo, Nicolas Maduro, rais wa Venezuela, amehimiza mamilioni wa Venezuela kujiunga na wanamgambo akisema hakuna ufalme utakaogusa ardhi takatifu ya Venezuela. Siku ya Jumatatu, serikali ya Venezuela ilitangaza kuwa inatuma wanajeshi 15,000 katika mpaka wake na Colombia kupambana na ulanguzi wa dawa za kulevya, huku kukiwa na shinikizo kubwa kutoka kwa utawala wa Trump. Lakini pia imetuma idadi nyingine ya wanajeshi kwa ajili ya kujilinda dhidi ya meli za kijeshi za Marekani ambazo zinakaribia ufukwe wa Venezuela. Kwa hivyo, kwa nini meli za kivita za Marekani zinaelekea kwenye maji ya Venezuela na inaonekanaje kwa mataifa ya Amerika Kusini pamoja na Venezuela? Kwa nini utawala wa Trump unatuma meli za kivita za wanamaji kwenye maji ya Venezuela? Ripoti nyingi za habari zinasema kuwa utawala wa Trump umetuma meli za kivita za wanamaji katika eneo la kusini mwa Karibia na kusema kwamba misheni hii inalenga kukabiliana na vitisho vya usalama wa taifa la Marekani vinavyotokana na washirika katika eneo hilo ambalo Marekani imeyataja kama mashirika ya kigaidi. Na gazeti la New York Times limeripoti mwezi uliopita kwamba Trump alitia saini agizo la siri la kuamuru Pentagon kutumia nguvu za kijeshi dhidi ya uuzaji wa madawa ya kulevya wa Amerika Kusini ambao Marekani inayaona kuwa mashirika ya kigeni ya kigaidi. Lakini kutokana na hali inavyozidi kuendelea, kumekuwa na mazungumzo kati ya Iran pamoja na Venezuela. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amethibitisha mshikamano usioyumba wa nchi hiyo kwa Venezuela, akisisitiza uungaji mkono wa Teheran kwa taifa hilo wakati inakabiliwa na shinikizo la kisiasa na vitisho vya kijeshi kutoka kwa Marekani. Araghchi alisema hayo katika mazungumzo ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Venezuela Ivan Gil Pinto, ambapo walijadili uhusiano wa pande mbili na maendeleo ya hivi karibuni katika eneo hilo la Caribbean. Gil Pinto alimweleza waziri wa Iran kuwa hali ya eneo hilo kutokana na kushadidi vitisho na madai haramu ya Marekani. Pia ametoa shukrani kwa uungaji mkono wa Iran na kusisitiza azma thabiti ya Venezuela ya kutetea uhuru na mamlaka yake dhidi ya matamanio na mashinikizo ya Marekani. Kwa upande wake, Araghchi amelaani tuhuma zisizokuwa za msingi za Washington na vitisho kwa kutumia nguvu dhidi ya Venezuela. Ameonya kwamba msimamo mkali wa Marekani usioegemea upande mmoja unaleta hatari inayoongezeka kwa amani na utulivu wa dunia, na akasisitiza uungaji mkono thabiti wa Iran kwa watu na serikali ya Venezuela. Mazungumzo hayo yalikuja dhidi ya hali ya kuongezeka kwa jeshi la Marekani hivi karibuni. Washington imetuma waharibifu watatu. Washington imetuma meli tatu za kivita kwenye maji karibu na Venezuela kwa kisingizio cha operesheni ya kukabiliana na mihadarati. Hatua hii ambayo ilikuja pamoja na kuongezeka kwa vikwazo na fadhila kubwa kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro imeongezeka mvutano wa kikanda kwa kiasi kikubwa na pia unazidi kuongezeka. Iran na Venezuela zote ziko chini ya mashinikizo makali ya Marekani, zimeimarisha uhusiano na muungano wao kupitia ushirikiano katika masuala ya nishati, biashara na teknolojia. Maafisa kutoka mataifa yote mawili husisitiza dhamira yao ya pamoja ya kupinga utawala wa Marekani na kuunga mkono mamlaka ya kila mmoja katika jukwaa la kimataifa.
Hata hivyo, wakati huu Marekani katika kupeleka meli zao hizo mbili zipo katika mpango wa mapambano kuhakikisha wanamtia hatiani Bwana Nicolas Maduro, rais wa Venezuela. Endelea kuwa nasi mtazamaji, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein.